شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuweni pamoja katika vipindi hivi ambavyo kwamba vitakuwa vikirushwa kwenu na Bilal Kenya katika siku kama hizi tukufu, siku za Dhulhaji, na vipindi vyenyewe vitakuwa vikizungumzia kuhusu tarehe ya Alkaaba, tarehe ya haji, masala ambayo kwamba ni ya ahkami za haji, faida za kiruhu, faida za kitabia, faida za kisiasa na nyinginezo zikiwa zinapatikana katika amali haji. Usikose kuungana nasi ili tuweze kufaidika. A'udhu billahi as-samil alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala a'azzil khalqi wa ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa ba'd. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tuendelea na msururu wa vipindi vinavyozungumzia mambo yanayofungamana na masala ya haji, kiruhu, kiakhlaqi, kitarbia na mengineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumpa Nabii Allahi Ibrahim jukumu la kuijenga Al-Kaaba, Nabii Allahi Ibrahimu aliomba dua kuwaombea watu wale ambao kwamba watakuja wawe ni watu wa pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapelekee mtume katika wao, na huyu mtume iwe kazi yake ni kuwasomea aya zako ya Rabbi, kisha iwe ni kuwafundisha hikma na kuwatakasa, kama inavyotueleza Al-Qur'an Al-Karim, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, e Mola wangu, e Mungu wetu, muumba wetu, tumiliza kwa wao mtumi katika wao, yatlu alaihim ayatik, awe yuwawasomea aya zako, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe kitabu, awafundishe na hikma, wayuzakkihim, na awatakase, innaka antal azizul hakim, wewe ni mshindi, wewe ni hakim, mwenye kuweka kila kitu mahala pake. Kwa hivyo moja katika faida ambazo kwamba twaweza kuzipata katika ulimwengu wa haji ni mwanadamu anapoingia katika hali ya kujitakasa nafsi yake, anapotangamana na watu. Binadamu hakuumbwa awe ni mtu wa kukaa pweke, ameumbwa ni ijtimai, ni mtu ambaye yuwatangamana na watu. Kwa hivyo unapokuwa peke yako, kuna baadhi ya tabia na akhlaki ulizonazo, lakini huwa bado panginepe hujaziona, hujazijua, lakini kwa kuingia katika safari hujazikafunuka vitu kama vile. Kwa hivyo katika safari ya Alhaji, mbali ya kuwa ni ibada ya lazima imeamrishwa na Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo, na ni madrasa ambayo yaweza kukufunza na kukujenga kiakhlaki, kitabia njema katika msafara wako, kutangamana kwako na watu. Utaweza kujua kipimo chako cha subra, cha kuweza kutahammal, kubeba mambo unapoishi na wenzio.
Utaweza kujua kiwango cha ukarimu wako, namna unavyokuwa mkarimu katika kuamiliana na watu, katika uzungumzaji wako unapozungumza na wenzio. Alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Haji ni miezi ambayo kwamba yajulikana, lakini katika kuhiji ndani ya haji hairuhusiwi mijadala, maneno ya upotofu, maneno machafu, fiska. Zote hizi ni zitu ambazo kwamba walazimika kuziepuka. Kwa hivyo utakapoingia katika amali hii ya kuhiji, moja kwa moja utakuwa wajengeka wewe kinafsi yako, watakasika na kuepuka kila mabaya na kila machafu ambayo kwamba hayafai yawemo katika maisha yako. Na kwa upande mwingine wajijenga kiakhlaq, watahammal mazito, kwa sababu safari ya alhaji kama anavyotueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni safari ambayo kwamba ni sawa na jihadi katika sabilillah. Aljihadu alhaju, kuhiji ni jihadu dhaif, ni jihadi ya yule mtu ambaye kwamba hana uwezo, hana nguvu za kwenda vitani, basi akiingia katika amali ya haji ni sawa na mtu ambaye kwamba yuko katika fi sabilillah, katika ndia ya Mwenyezi Mungu wapigana jihadi. Kwa hivyo ni jihadi ya kupigana na nafsi yako, ni kujitakasa. Kwa hivyo akhlaqi na tabia njema ambazo kwamba waweza kujivunia na kuzipata katika haji, ingawa zapatikana na mahali pengine popote kama Muislamu, lakini pale zitadhihiri zaidi, kwa sababu uko katika mazingara tofauti, uko katika watu tofauti, unaowajua uliokwenda nao na usiowajua, rangi tofauti, makabila tofauti, lakini nyote mwajiona muko katika hali moja. Hili ni moja ambalo kwamba lapatikana katika amali ya haji. Jambo la pili ni masala ya kujengeka kisiasa. Siasa ni mfumo wa maisha. Wewe mwenyewe peke yako, namna unavyopeleka maisha yako katika hunu ulimwengu, tayari ile ni siasa wewe watembea nayo. Wewe na mke wako na familia yako nyumbani, kuna siasa fulani ambayo kwamba wewe wawaendesha wale watu. Na unapoingia katika haji, mumekutana mahali kama pale, watu kutoka mbalimbali, mashariki, magharibi, makabila mbalimbali, pale ni mahali pa kuweza kutumiwa watu kuweza kuelezana na kufahamishana matatizo walionayo, wakasaidiana namna ya kuyatatua. Lau ile haji itapelekwa kimisingi sawasawa ya Kiislamu, kingelikuwa ni chombo kikubwa cha kusimamisha haki na uadilifu katika ardhi na kupinga na kuondoa kila namna ya nyororo za madhalimu. Lau Waislamu wa mashariki na wa magharibi, Waislamu wakiwa makabila mbalimbali, lau wakutana katika mji kama ule kwa ajili ya haji, wakazungumza, wakaona kuna shida mahali fulani, wakasaidiana, wataitatua vipi? Kuna mwenzetu yuwanyanyaswa, kuna mwenzetu yuwaonewa, kuna mwenzetu yuwadhulumiwa, kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoyaporomosha masanamu katika Alkaba akayaangusha, ndivyo haji kwa wale wanaohiji kwa maana ya haji ya kisawasawa, wana uwezo wa kuporomosha masanamu hawa matwaghuti walioko na madhalimu.
Wanaonyanyasa watu, wanaoeneza uchafu na uovu katika ulimwengu huu. Kutumika chombo cha haji chaweza kutumika kikawa ni chombo cha kuusafisha ulimwengu na uchafu, lakini kwa misingi ya haki, kwa misingi ya uadilifu, kwa misingi ya kibinadamu, bila ya kutumika uovu wala uchafu wala udhalimu. Pale ni mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepajalia ni hudan linnas, ni uongofu kwa watu. Ikiwa siasa, ulimwengu unavyokwenda hauko katika misingi ya haki na uadilifu, bila ya shaka walioko katika ulimwengu watanyanyasika, watateseka. Lakini ikiwa ulimwengu utakwenda ala siratin mustaqim, ulimwengu utakwenda sawa, ulimwengu utanyoka vizuri, bila ya shaka watu wataishi kwa amani. Ibada hizi zote ambazo kwamba twazifanya hazina uwezo wa kutufikisha mahali ambapo kwamba twafaa kufika mpaka ziwe zitakwenda kwa ruhu yake, kwa dhati yake na misimamo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, liyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wamwabudu Mola wa hini Alkaaba, Mola ambaye kwamba amewalisha walipokuwa na ndaa, amewaondolea ndaa na amewapa amani, hakuna hofu. Kukiwa kuna hofu, kukiwa hakuna amani, kukiwa kuna ndaa, bila ya shaka ibada hata ukifanya utakuta huna tumanina na ibada kama ile. Kwa hivyo ibada ya haji, mbali na zile marasimul haji, mbali na zile ndia tunazotembea, kitu kimoja kinachofaa kufikiriwa zaidi ni namna gani tutatatua matatizo ya hofu na dhiki za kifikra katika ulimwengu. Vipi tutaileta amani katika dunia? Amani itapatikana namna gani? Ndaa itaondoka vipi? Waislamu kwa kubadilishana mawazo katika viwanda vitakatifu kama vile, kwa kukaa pamoja, kwa kushirikiana, wana uwezo wa kupambana na matatizo ya kisiasa, ikiwa ni masala ya iktisadi, ikiwa ni masala ya amani, ikiwa ni masala ya utawala na uongozi. Yote haya yaweza kuzungumzwa na yakafahamika na watu wakafaidika. Kwa hivyo utakuta moja katika malengo ambayo kwamba Nabii Allahi Ibrahim aliwaombea Waislamu waletewe mtumi, wapawe kitabu, wapawe hikma na watakaswe. Na ukiwa ushatakaswa, bila ya shaka utaishi katika ulimwengu kwa misingi ya haki na uadilifu. Biladli qamati samawati wal ardh, kwa misingi ya uadilifu mbingu na ardhi zimesimama. Ukiona kuna mateso, kuna makero, kuna dhiki, kuna adhabu, bila ya shaka kuna mahali pamekwenda makosa. Kwa hivyo ile haji, wale mahujaji wanaokutana mahali kama pale, lengo moja kubwa ni kutakasa ulimwengu na wale matwaghuti, wale watu ambao kwamba lengo lao ni kunyanyasa watu, na kusimamisha haki na uadilifu. Vile vile masala ya iktisadi, bidhaa za huku ziende huku, bidhaa za huku zirudi huku, watu wauze, watu wanunue, haikatazwi. Umekwenda haji, umefanya amali yako, umemaliza, una mipango yako ya kukuendeleza katika mashughuli yako na kazi zako. Moja ni liyashhadu manafia lahum, washuhudie manufaa yao. Manufaa ni kila upande. Moja katika manufaa ni iktisadi, kukuza uchumi.
Lakini maal asafi shadid, kitu kilichobaki hivi sasa tutaiona haji ni kitu ambacho kwamba mtu yuwazunguka, yuwatufu Alkaaba, yuwasai, yuenda huku, yuwarudi huku, yuenda Mina, yuenda Arafa. Hakuna malengo, makusudio yale ambayo kwamba ni ya kimsingi. Hizi ibada zimewekwa ili turudi kwa Mwenyezi Mungu tupate yakini, si kufanywa tu kiholela. Kwa hivyo moja katika makusudio mazuri yanayopatikana katika haji, mbali ya tarbia, masala ya kiruhu, vile vile ni masala ya kisiasa, namna ya kuendesha mambo yetu Waislamu tutaendesha vipi, masala ya iktisadi tutaweza kukuza vipi na kufanya uborike uchumi wetu na ziweze kubadilika hali za maisha yetu. Na akhlaq, innamal umamul akhlaqi ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia njema. Tabia njema zikiwa zipo na umma bado upo, lakini tabia njema zikipotea na zikikosekana, umma nao umepotea. Na ndio Mtume akatuambia, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa niyakamilishe zile zinazoitwa tabia njema. Na katika haji ni chombo kimoja kinachoweza kutumiwa kikatumika katika kuboresha maadili na tabia njema za mwanadamu. Mpaka hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم